Na mtazamaji wa kipindi hiki ukipendacho cha uchambuzi wa vitabu, mimi naitwa Method Charles, nipo na mwandishi wa vitabu leo hii anaitwa Brother Victor Lazaro, ambaye tutapata kuweza kuangazia kitabu hiki ambacho ameweza kukiandika na amekikamilisha juzi tu, kinaitwa Sauti Inayoishi. Utakuja kufahamu kwa nini aliweza kuandika hichi kitabu na kwa nini kitabu hiki akakipa jina la Sauti Inayoishi. Mimi naitwa Method Charles, nikukaribishe sana, tutafahamu mengi sana. Tutafahamu yale yaliyomo katika kitabu na pia tutaweza kujifunza mengi kuhusiana na yale ambayo yamo kwenye kitabu, na kikubwa zaidi hatutamaliza utamu, tutatamani sana pia na wewe uweze kukimiliki, uwe nacho. Karibu sana Brother Victor Lazaro, karibu sana kwa mara nyingine tena. Kwa nini uliamua kuweza kukiita hichi kitabu Sauti Inayoishi? Sababu ilikuwa ni nini?
Yeah. Asante sana Method. Ya sababu ya kukiita kitabu hiki Sauti Inayoishi ilikuwa moja tu. Yawezekana zipo nyingi, lakini ipo moja ambayo ni ya msingi sana. Watu wengi tumelelewa katika familia ambazo tumekuwa kila siku tukiambiwa upande mmoja, upande ya kwamba hauwezi, jambo hili hautafanikiwa, hapa hauwezi ukatoboa, hizo level sio za kwako. Katika familia ya kwenu hakuna mtu ambaye amewahi kufanya hilo swala akafanikiwa. Katika ukoo wa kwenu hilo swala haliwezekani. Kwa hiyo maisha kwa asilimia kubwa ya mtu unakuta yamejengwa katika haiwezekani, na zile sauti zinakuwa sauti zilizokufa, hazina uhai ndani ya mtu. Kwa hiyo nikaona ipo sababu ya kubadilisha sauti ambazo zimesha kuwako ndani ya watu, kwa sababu mtu yote ambaye atafikia level ya kusoma kitabu hiki, kwa lugha nyingine ni kwamba huyo mtu ameshakuwa na sauti zimesha kuwepo ndani yake. Kwa hiyo sauti inayoishi inakuja kubadilisha sauti ambazo zimekufa ndani yako. Na hiyo ndio sababu ya mimi kuona kwa nini nisiite kitabu hiki Sauti Inayoishi, kwa sababu nitakuwa naongea moja kwa moja na kubadilisha sauti ambayo haiishi ndani ya mtu.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Golden Time ambacho chenyewe kilizungumza kwamba asilimia 80 ya mambo mengi sana hapa duniani ni mabaya na asilimia 20 ni mambo mazuri. Hii katika sauti iliyo hai na sauti iliyokufa imekaaje?
Okay. Nafikiri ni jambo la msingi sana kwa sababu kwanza tuchukulie kwa namna ya magazeti. Kwa ujumla duniani taarifa mbaya huwa zinauza kuliko taarifa nzuri. Mtu akitaka kuuza jambo lake, akitaka kufanya jambo ambalo watu watanunua sana hiyo taarifa, anaiweka kwa namna mbaya. Kwa hiyo ni ukweli kwamba ulimwengu umejaa taarifa mbaya kwa sababu watu wanajua ndizo ambazo zinalipa, zinanunuliwa, ndizo watu wanataka kusikia. Watu wanataka kusikia anguko la mtu, watu wanataka kusikia kwamba haukufanikiwa, watu wanataka kusikia kwamba haukufanya, haukupata njia, haukupata mpenyo. Kwa hiyo watu wako zaidi katika namna ya ubaya, na watu kwa sababu wamejengwa katika au wamekulia katika mazingira ya kushindwa kila siku. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu utakaoishi nao watakuwa ni wale walioshindwa, na habari ambazo watakuwa wanakuambia au watakuwa wanaziandika ni zile habari zilizokufa. Kwa hiyo ni mara chache sana utakutana na habari ambazo zina uhai. Na tunapo kwa mfano katika Golden, ukiangalia ni watu waliofanikiwa duniani ni wachache sana, kwa namna ambayo ukipata nafasi ya kukaa nao ni adimu sana, kwa sababu hawa wachache ni kwa mfano hapo asilimia 20. Ukipata muda ukaa nao wakakwambia mambo yaliyo hai yanayoishi ni wachache sana, lakini asilimia 80 ni watu walioshindwa, ni watu ambao hawajafanya mambo, ni watu wanaogopa kufanya mambo. Mwisho wa siku wengine wote wanaozaliwa unaokaa nao watakuwa wanakuambia mambo ya kushindwa, na mwisho wa siku ndani yako utakuwa hauna uhai.
Mpaka kitabu hiki mtu ambaye anatutazama sasa hivi akikisoma na kukimaliza, kitakuwa kimembadilisha kitu gani au kitu gani kitakuwa kimemsaidia?
Ninachofurahi ni kwamba yeyote atakayesoma kitabu hiki, kwanza kama hajawahi kuwa na maono, hajawahi kuwa na ndoto, hajawahi kuwaza kwenda zaidi ya hiyo level ambayo amekuwa akiishi yeye na uzao wa kwao, yeye na familia ya kwao, yeye na marafiki zake, trust me, niamini kwa asilimia 100 historia yake lazima ianze upya.
Lazima aanze kurewrite au kuandika tena historia yake kwa namna mpya, kwa sababu inaongea na uwezo wa kureason, inaongea na moyo, inaongea na akili. Kwa hiyo moja kwa moja mtu atakuwa na maisha mapya, kwa sababu atapata kujua. Kwanza ataona watu ambao waliwahi kushindwa, lakini ndani yao wakasema ninaenda kuamka. Mtu huyo hata kama alikuwa amelala for so long, kwa miaka na kwa muda mrefu, lazima awaze. Kuna moja ya mtu nilikutana naye amenunua hiki kitabu, akaniambia ni moja ya watu wazuri sana, wana maarifa, amefanya na makampuni ya kimataifa. Akaniambia nimesoma hiki kitabu, kimebadilisha uelewa wangu na maisha yangu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye atakayebaki hivyo hivyo, kila mtu atabadilika.
Sauti Inayoishi ni moja ya kitabu ambacho mimi mwenyewe nimekisoma vizuri kabisa, na kuna kitu ambacho tayari kimeweza kuota ndani yangu, na natamani sana mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi hiki kipindi cha uchambuzi wa kitabu natamani sana akipate yeye mwenyewe kwanza ili aweze kufahamu, lakini tuangalie yaliyomo kwenye kitabu cha Sauti Inayoishi.
Sauti Inayoishi.
Kuna kitu hapa kwenye ukurasa wa 9 ambacho umekiangazia kuhusiana na hatua za msingi katika hili huanza na mtu mwenyewe. Hapa kifupi zaidi nataka umtamanishe hata huyu mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakilenga kwamba mtu mwenyewe ndiye ambaye anatakiwa aanze kubadilika kwanza, au ilikuwaje?
Yeah. Nilichokuwa namaanisha ni kwamba kuna motivational speakers, kuna wachungaji, kuna walimu, kuna vitu vingi, kuna resources nyingi sana zinazokuzunguka ambazo tunaweza tukakuletea hapo tukakwambia hizi resources zitumie. Inawezekana umeshaambiwa maneno mengi sana, lakini kama ndani yako haujaamka, yani haujaanza, haujaamua ya kwamba ninaenda kupiga hatua ya kwanza, trust me, hata watu wengine wote tukuambia kwamba aisee, wewe ni hatari, wewe unaweza, vitu vyako ni vikubwa, trust me, haiwezi ikabadilisha lolote lile, ila wewe ndani yako uwe na shauku ya kuamka. Yani wewe ni namba moja, afu vingine vifate, vingine vinapofate na kuwa ni rahisi sana. Na niamini mimi, hata tukuambie ulale kwa kiwango gani, kama haujanuia kulala, hautalala. Utakuwa umeulaza mwili, lakini hautalala na usingizi hautakuja. Sio tunaelewana? Kwa hiyo ni lazima uwe na kiu ya binafsi wewe ya kwanza, ya kwamba sasa natamani kusikia vitu vizuri, sasa natamani kuachana na mambo maovu, sasa natamani kuwa na hatua mpya katika maisha.
Yaani asikie sauti yake ndani.
Inaanza ndani yako, ianze kwako, sio kwa mwingine. Kuna watu, ngoja nikwambie rafiki yangu Method, kuna watu wanapelekwa shule lakini hawapendi kusoma shule hiyo. Kuna watu wanapenda somo fulani na mwalimu saa nyingine hilo somo halina, lakini anafaulu. Kwa sababu gani? Anapenda. Kwa lugha nyingine ni kwamba anakuwa na jitihada binafsi, ile personal nini ambayo ina generate ndani yake, alafu inafanya kazi, inatafuta material huku na kule, inatafuta resources, unakuta lile somo amefaulu kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu gani? Ndani yake alilipenda, ndani yake alimpenda mwalimu, ndani yake alipenda shule. Hivyo vitu vingine vyote tukupe, lakini ndani yako haujaamka, trust me, hakuna chochote ambacho kitatokea.
Kwa hiyo mabadiliko yanaanza na mtu mwenyewe.
Yanaanza ndani yako,
Sauti iliyo hai inapatikana kwa mtu mwenyewe.
ndani yako.
Asante sana. Lakini mtazamaji, nafahamu ya kwamba utatamani sana kuweza kuipata kitabu hiki cha Sauti Inayoishi. Brother Victor Lazaro umeandika kitabu cha Sauti Inayoishi. Mtu anawezaje kukipata hiki kitabu? Natamani tusimalize uhondo, wanaita uhondo, kwa sababu mimi nimekisoma na kuna vitu vingi sana ambavyo nimevipata na naweza nikawa shuhuda, lakini kwa sasa hivi siwezi nikaelezea, lakini kuna kitu ambacho nimekipata kupitia hiki kitabu.
Yeah. Okay. Yeah.
Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anaweza kuipata hiki kitabu?
Anaweza kupata, ninao watu ambao wako mikoani, lakini njia rahisi ya kupata, anaweza akatuma message kwenye namba ambayo anaiona chini. Baada ya hapo atapewa contact ya muhusika aliyoko katika mkoa wa Kilimanjaro. Tuna mtu ambaye yuko Kilimanjaro, kuna mtu ambaye yuko Dar es Salaam, kuna mtu yuko Tabora, kuna mtu yuko Mwanza, kuna mtu yuko wapi, yuko Manyara. Kwa hiyo na sehemu nyinginezo, na Morogoro yupo mtu na Dodoma. Kwa hiyo akituma tu message hapo atapata namba ya kutokana na eneo alilopo na itakuwa ni njia rahisi. Lakini pia anaweza kuni email, au anaweza akanifikia kwa social medias.
Kwa social media, kwa Instagram, Facebook anaandika tu Victor Lazaro, au pia Instagram anaweza akaandika Villa Lazaros akanipata. Lakini njia rahisi ni kutuma message tu katika namba anazoziona hapo hapo chini, alafu anapata majibu.
Okay, sawa. Awali tuliangalia kidogo sana kuhusiana na kitabu hiki cha Sauti Inayoishi kinawezaje kikamsaidia mtu. Mpaka nakimaliza kitabu hiki, unaamini kitakuwa kimemsaidia kwa kiasi gani kubadilisha nia iliyopo ndani yake?
Akianza kusoma hiki kitabu mpaka akamaliza, kwanza hatasoma mara moja. Ninajua kabisa. Nina simu nyingi na shuhuda nyingi. Yeyote ambaye atatazama video hii au atasikiliza, akitaka ushahidi nitamtumia. Watu wakisoma wakifika katikati wanasema ninamaliza mapema nirudie kusoma taratibu. Kwa hiyo ninajua kabisa hatasoma mara moja, lakini akimaliza kusoma kitakachomsaidia sana ni kwamba atatambua mambo mengi yako ndani yake, ushindi uko ndani yake, lakini kilichomsababisha kuwahi kuwa mshindi ni watu waliowahi kuwa wakisema vitu fulani fulani, vitu walivyowahi kuvisikia vimeua ndani yake. Biblia inasema imani huja na huja kwa kufanyeje? Kwa kusikia. Vitu ambavyo amekuwa akisikia ndivyo ambavyo vimeathiri matokeo yake. Kwa hiyo atajitwin au atajibadilisha na kuanza kusikia vitu vyenye uhai ambavyo vitambadilisha kwa kiwango kikubwa. Ataanza kuandika maono yake, ataangalia time frame yake alionayo na ataanza mapema sana. Nataka nimwambie asiogope rejection, kukataliwa, asishangae watu wengine wakamsifia pasipokuwa na misingi yoyote, asishangae baadhi ya watu wanakataa, wanamkataa, watakukataa, wapo watu kama hao watafanya hayo, lakini haizuii yeye kufikia destiny au hatima yake. Kitabu hiki kitazungumza na yeye.
Asante, mimi nimemaliza hivyo. Kata kabisa.